Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu popote ulipo ubuheri wa afya. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi, na hii leo basi nimefanya miadi na Jane Kariuki Wanjiru almaarufu kama Shiro Mitumba, atuelezee safari yake katika biashara ya kuuza mitumba na ni changamoto zipi ambazo anakabiliana nazo hasa kama jinsia ya kike. Ungana nami kuanzia sasa hadi utandu. Jina langu ni Mariam Jahid. Mambo?
Poa sana sasa.
Niko poa. Niambie.
Uko aje? Niko poa.
Life inaendeleaje?
Uko poa wewe?
Hii sola hivyo.
We, pole kwa sewage.
Nakuona, niambie.
Huku kwetu kuko hivi. Karibu.
Asante.
Tumefurahi.
Nimekuja kutembelea nijue vile mnafanya.
Karibu kabisa.
Tupatie siri.
Siri ya watu wa biashara, karibu. Tumefurahi kuwaona. Huku ndo huwa tunachomea nyoka zetu.
Kuchoma nyoka.
Huku ndo tunafanya biashara yetu. Hii ndo store yetu sasa.
Na ni kubwa kweli.
Ni kubwa hadi huko ndani bado kuko na space.
Sadakta mpenzi mtazamaji, basi ni wakati wa kutaka tu kumjua zaidi Jane Wanjiru ambaye tu anajulikana katika mitandao kama Shiro wa Mitumba. Tuambie tu ufanisi katika biashara yake imekuwaje, lakini leo ako katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi, na tutakuwa tunataka tu kujua, je, ni kitu gani ambacho wanawake wanapaswa kufanya ama wanafaa kujitosa vipi katika biashara ili wawe wajiwezeshe kimaendeleo. Karibu sana Jane Wanjiru Kariuki kwa kipindi chetu cha mwanamke na uongozi. Jisikie nyumbani na hongera kwa kazi nzuri.
Asante, nashukuru. Asante.
Naam, tuambie Shiro wa Mitumba ni nani?
Shiro wa Mitumba, majina yangu kamili ni Jane Wanjiru Kariuki. Nimelelewa Dando, wale watu wanajua Dando, na Marish, Maringo. Niko kwa familia watu wawili, mimi na brother yangu, tuko tu watoto wawili peke yake. Na nimeenda shule Nairobi hadi kumaliza, nimemalizia tu Nairobi. Niko na miaka 25, siwezi sema nimekula shida nikigrow. Mi ni mtoto wa Cerelac na Weetabix. Nimegrow tu poa kama wale watu wengine.
Safari yako ya masomo Shiro ilianzia wapi?
Nilianzia Dandora, nilikuwa nasomea D, shule ilikuwa inaitwa James Gichuru. Nikasoma hadi class 4, nikarudi nikaenda Umo, shule inaitwa Fadhili, nikamaliza class 8. High school nikaenda Ruiru, shule inaitwa Mogodha Secondary, primary like nini day school, si boarding, nikamaliza. Sikuendelea juu sikuwa napenda shule. Sikuwa mwanafunzi mzuri, nilikuwa tu kila saa noise maker, punishment. Nilikuwa kichwa ngumu kidogo tu. Lakini sikuwa napenda shule, hiyo sitadanganya.
Baada ya kuamua tu utaendelea na masomo, je, ni kitu gani ambacho kilikupatia msukumo wa kuingia katika biashara?
Personally mimi ni msee napenda biz sana. Hata nikiwa shule nilikuwa tu napiga biz. Naambia watu nauza ngumu nini, wananinunulia. So vile nilimaliza form 4, my dad alikuwa anataka niingie shule. Nikamwambia hapana, mimi nataka kufanya biz. So ndo nikakuja Gikomba, nikaanza kuuza mtumba.
Biashara yako ulianza na pesa ngapi na ilikuwaje?
Nilianza na zero, sufuri, nilianza without anything. Sababu hiyo wakati sikuanza na hizi bales, nilianza kufungua. So mamangu alikuwa ananifungulia bale, nauza, nampatia pesa yake na save profit. So hivyo ndo nilianza. Na save, na save, lakini kidogo 2018 nikatoka, nikaingia kazi ya media pia nikatoka after 1 year, nikaenda Thailand for 1 year, Bangkok. Nilikuwa nimeenda kazi ya kufunza kizungu.
Kwa hivyo walimu
Sijasoma, naenda tu.
kwa hustle.
Kizungu si ngumu, kila mtu anajua. So nilikuwa nalipwa vizuri, salary ilikuwa 100K. Na hiyo time ilikuwa 2018. So nikarudi after 1 year, sasa bado nikarudi Gikomba. Nikajifungua firstborn wangu, nikarudi Gikomba, bado tunaendelea kufungua fungua. So back in the year 2022 ndo niliingilia kazi ya kuuza bales.
Unajua Kichina?
Najua tu salamu.
Hebu tusalimie.
Ni hao.
Yaani ati ni hao. Unajua lugha ngapi?
Najua tu Kichina, Kithai kidogo tu.
Na biashara ni nyingi humu nchini, lakini kwa nini uliamua kujitosa katika biashara ya kuuza mitumba na sio biashara nyingine?
Nilianza na my mom, tulianza na kuuza tu bale tudogo. Hiyo bale ndogo tulikuwa tunaendea Mombasa Road. Unapata umeenda na 100,000, 200,000, unachukua bale kama 10 ama 15. Unauza, unauza, profit yenye unapata tena unaendea zingine. So hivyo ndo tulianza, but vile tulienda hivyo kusave, kusave, tukajipata sasa tunaleta container. But hatukuanza hapa, tulianza mahali tena mbali sana. Kazi ya kuuza bales, mimi naletanga container. Container yangu yatoka China. So nikitoa container China naleta Kenya, nafungua na supply ya watu.
Ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo katika biashara yako ya kuuza mitumba kwa ujumla?
Kukosa pesa. Unakosa pesa kabisa, unakopa, hakuna pesa. Customer anapotea na pesa yako, unamwamini, unampea mzigo kama ya milioni 3, hataki kulipa. Changamoto ni mingi. Maybe mchina amekuwekea nguo yenye si quality, customer akichukua na kurudishia na amekulipa, kwa hivyo uko na haki ya kumrudishia pesa yake. So unaona hapo unaenda loss. But challenges ni mingi. Saa zingine unatumiwa bale ikiwa half container. Container hijajaa. Ukiuliza kwa nini hijajaa, pia anakuambia hajui. Maybe ume lose bale kama 50, 60, unaona ni kama 1 million. So challenges ni mob sana.
Na umeniambia kuhusiana na ukosefu wa pesa za kuanzisha biashara, na tumeona serikali ikitoa tu na kutenga pesa za wanawake waweze kujiwezesha hasa mashinani. Je, kwa nini uliamua kuanza kutafuta pesa kwa njia nyingine na sio kwenda pale kuchukua pesa ambazo zimetengwa wanawake kufanya na kuanzisha biashara?
Mi kusema ukweli hizo pesa sijaziona. Naweza taka pia mi nijue mali zinaendewa, niziendee, kwa sababu sisi bado tunateseka sana kupata pesa ya kuclear. Kwa sababu unaona hizi mzigo pia kuna vile tunaenda port, una clear. Pia kutuma huko kwa mchina bado transactions mingi. Lakini tukiweza kupata hizo pesa ni vizuri, pia tunafurahi.
Tumeona wanawake hasa mashinani wanajaribu kufanya biashara, lakini wengine wanaogopa kuanzisha biashara na kuipanua zaidi kama vile umepanua biashara yako. Je, unadhani kitu gani ambacho kinawaogopesha wanawake kuingia na kufanya biashara kuikua kubwa kama vile yako, na unaweza waambia nini na kuwashauri?
Uoga yenye iko number 1 ni kupoteza pesa. Unajua watu wengi wanajua biashara ni kama karata. Naweza wekelea nipate, naweza wekelea nikose. Na sana sana ukiingia na ile mentality ya I will lose, lazima uta lose by the end of the day. But ukiingia na ile mentality ya nitawin, utawin. Kwa hivyo inaanzanga kwa akili. The lower your mentality, the lower utafanya. But ukiwa na high expectations, mentality yako iko juu, uta make it. By the end of the day lazima uta make it.
Naam, Shiro, umezungumza vizuri na najua kuna wanawake ambao wako pale nyumbani wanakutazama hivi sasa, wengine wako na ile ari ya kuanzisha biashara ya kuuza mitumba. Utawaambia nini ili waweze kujiingiza na kujitosa katika biashara hii ya kuuza mitumba na kuanza kujikimu kimaisha?
Mi naweza ambia mtu ndo afanye biashara ya mtumba ni mzuri. Kila siku unapata pesa. Hata hii mzigo isiporudisha, watoto wako hawatalala njaa, maisha yako itaendelea, shule utalipa. Kwa sababu ukifungua duka leo, ufungue hii bale uuze elfu kama 10, unaona uko na pesa. At least si kama kungoja pesa ya mwisho wa mwezi. Uko na pesa inaingia mahali. Kila siku, kila siku uko na income. So I prefer mtumba.
Unaweza kumbuka ni changamoto zipi ambazo mlikuwa mnakumbana nazo mkiwa kwenye hii biashara?
Kukosa pesa. Unakosa pesa kabisa, unakopa, hakuna pesa. Customer anapotea na pesa yako, unamwamini, unampea mzigo kama ya milioni 3, hataki kulipa. Changamoto ni mingi. Maybe mchina amekuwekea nguo yenye si quality, customer akichukua na kurudishia na amekulipa, kwa hivyo uko na haki ya kumrudishia pesa yake. So unaona hapo unaenda loss. But challenges ni mingi. Saa zingine unatumiwa bale ikiwa half container. Container hijajaa. Ukiuliza kwa nini hijajaa, pia anakuambia hajui. Maybe ume lose bale kama 50, 60, unaona ni kama 1 million. So challenges ni mob sana.
Katika biashara hii ya kuuza bel ama mitumba, bel moja huwa ni kama shilingi ngapi, na mtu ambaye anataka kuingia katika biashara hii anafaa kuanza na pesa ngapi, na utamshauri vipi?
Kama mimi hapa kwa duka yangu ile beli ya bei rahisi kabisa ni 17,000, nguo ya watoto, na ni 100 kg.
So 100 kg nauza 17,000 na kuna, lakini kuna robota ndogo hata 8,000, 7,000, lakini mimi siuzi robota ndogo. Kisa na maana hii bale iko na pieces mingi. Kwa hivyo hata nikikuzia 17,000, ukifungua upige hesabu unaona nguo moja inaingia na so. So na hii nguo ni kama imekutolea kamera tupu. Kwa hivyo unapata by the end of the day profit ni the same ile pesa yenye umenunua. Kama umenunua bale 20,000 itakurudishia the same 20,000. So ndio maana huwa na encourage mtu nunua robot ya bei ghali upate profit the same. Lakini ukinunua robot ya bei rahisi si lazima upate profit, inachoma pia juu haina piece. Hii nguo ni pieces. The more pieces, the more money. The less pieces, the less money.
Naambiwa ukiingia katika biashara hasa katika eneo la Gikomba kuna matamshi ambayo unafaa kutumia. Ukiambiwa sijui shilingi 500 inapungua.
Aya, kama nikupatie example na viatu. Viatu kuna lugha ya kiatu. Kama kiatu for example nikikwambia ni shilingi nataka 1500, nakwambia nataka 200. Kwa hivyo kama ushikanishi utanipa 1500.
Kwa nini mnatumia hiyo lugha?
Hiyo ndo lugha watu wa wadhi, hii inaitwa wadhi. So hiyo ndo lugha yetu. Hata hii bale tuseme kama broker amekuja hapa, amekuja na customer. Mimi sinauza 17,000. Ataniuliza hiyo bale do ngapi, namwambia 17 mili. Hivyo yashajua mimi nauzaje. Lakini customer hajui. Kwa hivyo customer akimuuliza 17 mili anakwambia hiyo ni 20,000. So wewe utampea 20 but mimi nataka 17. Kwa hivyo 3,000 ni yake.
Awali tumeona serikali ikisema kuwa huenda ikapiga marufuku ya uuzaji mitumba hasa humu nchini. Je, hisia zako ni zipi kutokana na hatua hiyo iwapo itaanza kutekelezwa?
Mimi number one siwezi taka wamalize mtumba. Mtumba si ati ina pesa, haina pesa, lakini inatuma wizi ipungue. Unajua nikitoka hapa nje niambie kijana kuja unibebe hii bale, nitamlipa so. Aende kwa store ingine abebe, by the end of the day ako na do yake. So hawezi iba. Na mtu akikuja achukue hii bale aende auze, anapata pesa ya kila siku. Kwa hivyo hata kuomba pesa hakuna, kunapungua. Kwa sababu kila siku kuna ile pesa yenye anaingiza. Hata ukiingiza 200 ni sawa, watoto wako wanakula, unalipa shule, uko sawa. Inatuma kuombaomba iishe. Kuna hiyo minimize, hakuna kuombaomba doa, hakuna wizi. Yani life watu wako standard. Imagine ukiwa na 1,000, kuna nguo ya mtumba ya shilingi 20 bob. So ukiwa na nguo ya 20 bob, unabuy nguo so, unabuy nguo ngapi? 50. Na hizo nguo nikikuzia 20 bob, utaenda uze 50 bob. Unaona? Lakini nguo mpya, hakuna nguo ya 50 bob. Na nguo mpya ile nguo cheap kabisa ni so mbili. Na mtumba ukiwa na so mbili, kuna hadi zile nguo tunafagilisha na 55 bob. Unaona hapo uko na nguo mob sana na utaenda uze hata 20 bob ama 30 bob. At least profit yako inakuwa mob kuliko vile unabuy. So ndo maana huwa tuna advertise, nunua mtumba, mtumba ina hasara.
Biashara ya kuuza mitumba imekuwa ikijulikana sana, inapatikana katika soko la Gikomba. Lakini katika soko hili la Gikomba imekuwa ikikumbwa na mikasa ya moto. Unadhani ni kitu gani ambacho kinachochea mkasa wa moto na wafanyibiashara wanachukuliaje mali yao kuchomekewa kila siku? Ni baada ya uchunguzi.
Mi pia naweza taka watu waambie shida iko wapi. Juu mi nimekaa huku miaka hizo zote 7 na kila mwaka kunachomeka, hujui shida. Saa 9 usiku simu moto imewaka, hujui shida, mara gas, mara candle, mara pia sisi hatuelewi. So hatuwezi sema mtu anajua kisa cha moto, hatujui kabisa, hatujui.
Shiro, umeniambia kuwa ni takriban zaidi ya miaka 7 ambapo umekuwa katika biashara hii ya kuuza mitumba. Ni kitu gani ambacho unajivunia nacho katika biashara yako? Unahisi kwamba mimi basi hapa nimefika ambapo nahisi kwamba nimejiwezesha kimaendeleo na kiuchumi?
Ni lebo yangu. Lebo yangu inaitwa Queen. Queen ndio ile lebo inajulikana sana Rwanda na Tanzania. Ndio lebo yenye kusema.
Kivipi yani?
Quality yake iko sawa kabisa, sababu mimi mwenyewe najipakia huu mzigo. Saa zingine nalala hata saa 3 asubuhi kutoka saa hii, hata nikiweza enda nyumbani saa hii. Naenda nakaa chini na laptop na pack mzigo yangu. Naambia mchina mimi nataka hii, nataka hii, nataka hii, usiniekee hii. Kwa sababu kuna mzigo anaweza nipakia customer akuje aniambie hii nguo ilikuwa na hivi vingi na sitaki. Kwa hivyo lazima turekebishe. Haikuangi perfect, lakini sasa mali imefika iko perfect kabisa.
Mtu anajuaje ni mpya? Beli haijafunguliwa.
Hii kama hii haijafunguliwa, kamba bado ziko. Nikikata hivi hizi kamba ni hivyo. Siwezi uza. Kama ile pale, so unaona hiyo imechapa kamba. Hiyo sasa siwezi uza. Maybe customer mwenye atakubali na nitauza half price. Na ilikuja hivyo hivyo.
Kwa hivyo hizo ni hasara.
Hiyo ni hasara kubwa, na hiyo sasa nitauza half price juu customer atafikiria nimevuta vuta nguo, lakini nguo zote zipo.
Kuna wanawake ambao wako pale nyumbani wanakutazama hivi sasa, wengine wako na ile ari ya kuanzisha biashara ya kuuza mitumba. Utawaambia nini ili waweze kujiingiza na kujitosa katika biashara hii ya kuuza mitumba na kuanza kujikimu kimaisha?
Number one, biashara yote ukifanya lazima ukuwe na shock absorber. Kwa sababu kuna wakati ukweli inaweza kaa hivi hata unalia tu mwenyewe, ukiangalia sales zako na ukiangalia pesa yako yenye imelala kwa store, ukiangalia pesa yenye inahitajika, unakaa hivi unauliza Mungu, kwa inafanya kazi gani? Na pia kuna wakati pia nafurahi naona nime make sales, niko poa, but si kila siku niko poa. Kuna zile days tu siko poa, sales haziendi vile nataka, lazima nilipe shop, lazima nilipe watu wa job, lazima nilipe bills, na bado unapata pesa hata ukijaribu kushikanisha mahesabu ingi. But the bottom line, usiwahi give up. Biashara hii hujipa, hata ufanye miaka ngapi itajipa, 'cause biashara si kitu ati unategemea end month. Usipouza leo nitauza kesho.
Hivi majuzi tumekuwa tukiona visa vimekithiri vya dhuluma za kijinsia haswa kwa jinsia ya kike. Je, ni kitu gani ambacho unaweza zungumzia kuhusiana na wanawake kudhulumika kingono, kuchapwa, utazungumziaje?
Mimi mwanzo nina watoto wawili, na baba watoto wangu alikuwa mtu wa vita sana. Kwanza sasa hiyo time hata sikuwa hapa, hiyo time nilikuwa nyuma, nilikuwa msee mwenye hana, sikuwa uwezo wangu hukuwa umefika hapa. So alikuwa amenioa, but alikuwa ananichapa sana sana sana, hadi kuna wakati aliniambia nitakuua. So vile nilijifungua mtoto wangu wa pili, nilitoka mtoto wangu akiwa miezi 4, sababu ex-husband wangu alikuwa wale wanaume hawaambiliki, he was a narcissist guy. So hungemwambia kitu, na alikuwa na pesa mingi sana. So alikuwa anaona kama pesa yake ndio imenieka hapo. So alikuwa ananiambia we hata ukitoka hauwezi make it, uko na watu wawili wadogo, hauna do, ni chali mgani atakupenda na watu wawili? Lakini kusema ukweli, Mungu naye hapo sasa hata kwenye alikuwa hayuko hapo, life yake imeisha kabisa. Kwa hivyo nimepatana na mtu kama huyo, na alikuwa ananichapa sana sana, mimi sana sana. So najua, so mi naweza ambia mtu kama uko in a violent relationship, huyo mtu hatawahi change. Mnakaanga hapo mkiexpect a change, but hatawahi change. A narcissist is a narcissist, na narcissist haonangi makosa yake, anaonanga wewe ndio umekosea. Hata kama amekukosea hawezi sema pole, wewe ndio useme pole kwa niaba yake. Kwa hivyo if you are in such a marriage, wewe toka tu, hata wewe badilika.
Twende kwenye kitengo cha kuuliza maswali ambayo najua hukutarajia. Swali la kwanza ni unapenda chakula gani?
Napenda KFC. Na sipendi kupika. Mimi kwanza kupika na kuosha vyombo hata sijui, hata mamangu anajua. Hizo ni kazi hata siwezi fanya.
Huwezi fanya kabisa.
Kabisa, kabisa, hata hapo kwetu kwa store mamangu mwenyewe anaosha hizo vyombo.
Lakini kufua.
Sifui, mimi natafuta pesa.
Ni kitu gani ambacho kimekugharimu zaidi kufikia sasa? Ukanunua ukasema hii ndio pesa nyingi nimenunua. Na unadhani ni kwa nini?
Ni body spray. Kuna spray nilinunua 55,000. Hadi wa leo nasikianga kuirudisha kwa duka. Lintons, hey, inaniumanga. Nasikianga nirudisha kwa duka niwaambiwa nipe hata pesa nusu tu.
Haya, tukimalizia, uko na mtu?
Mimi nina mtu. Mtu hapo. Niko na mtu.
Haya. Shukran sana Shirowamitumba kwa kutenga muda wako na kuzungumza nasi. Natumai ambao wanatutazama hivi sasa wamepata mawili matatu kuhusiana na biashara ya mitumba na kuhusiana na mwanamke kujiwezesha na kujikimu kimahitaji. Na mpenzi mtazamaji, hapo ndo tunakomea katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi. Jina langu ni Mariam Jahid. Hadi wakati mwingine, kwa heri.